Wakati klabu ya soka ya Simba kesho Agosti 3 mwaka 2024 ikitarajia kusherehekea kilele cha wiki ya Simba Day, mashabiki wa timu hiyo katika wilaya ya Uyui leo wamezindua tawi la timu hiyo, huku lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu hiyo kuhakikisha kwamba inapata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu.
Hayo ni taarifa fupi kuhusu tawi letu tunaloenda kufungua kuanzishwa. Tawi hili lilianzishwa kutokana na wazo la wapenzi na washabiki wa Bukumbi walipoamua kwa pamoja kuanzisha tawi lao katika kata yetu hii ya Bukumbi. Tawi hili limeanzishwa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024. Idadi ya wanachama wakati tunaanzisha tawi la Bukumbi lilikuwa na wanachama 96 na mpaka kufikia sasa hivi tuna jumla ya wanachama 123. Malengo ya tawi letu. Malengo ya tawi ni kuwa na tawi lililosajiliwa, yani tawi halali ambalo linatambulika mpaka makao makuu ya Simba. Lengo la pili ni kuhakikisha washabiki wa Simba kata ya Bukumbi kuwa wanachama wa halali na wenye kumiliki kadi halali za timu ya Simba Sports Club.
Na Simba wa tawi letu la Bukumbi, leo tumefanya uzinduzi wa tawi hili la Simba Bukumbi. Kama mlivyosikia taarifa yetu kwa katibu, wanachama tulioanzisha tulikuwa 96, hadi kufikia sasa tuko wanachama 102. Kwanza ni waombe, leo tutafanya shughuli mbili. Ya kwanza ni ambayo tumefanya uzinduzi, lakini shughuli ya pili tutaenda pale zahanati, tutaenda kutoa zawadi kwa wagonjwa, kina mama wajawazito na kina mama wenye watoto.
Pamoja na uzinduzi wa tawi hilo, mashabiki hao wameitembelea zahanati ya Ishimulwa iliyopo katika wilaya ya Uyui na kutoa msaada wa vitu mbalimbali katika hospitali hiyo, ambapo baadhi ya kina mama waliopokea misaada hiyo wamewashukuru wana Simba kwa msaada huo.
Kwa majina naitwa Anastasia Saulo Maganga. Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa sisi kina mama wajawazito na wenye watoto kwa hii timu ya Simba ilivyotujali. Sina cha kuongea zaidi ya kushukuru. Nashukuru sana kwa niaba ya wenzangu.
Elina nalitalo leta butongo. Waweja sana baba ba Simba kutentela msaada isa bahumbe babana.
Kwa upande wake, afisa muuguzi zahanati ya Ishimulwa Fredi Katwale amewaomba wadau wengine kuiga mfano wa kilichofanywa na Simba kwa kuwa zahanati hiyo bado inayo mahitaji mengi.
Majina naitwa Fredi Julius Katwale, ni afisa muuguzi zahanati ya Ishimulwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa hiki ambacho mmekifanya. Ni kitendo kizuri cha kuigwa na kinaleta mantiki. Ni wanasema siku zote mtu anapofanya vizuri mwambie tu ukweli wake, si ndio? Kwa hiyo tunasema asante, yani mtakuwa ni watu wa kwanza kuwakilisha kwa mara ya kwanza kuja kutoa hiki ambacho mmekifanya hapa. Kwa hiyo ni kitendo kizuri cha kuigwa. Kwa hiyo zaidi ya kusema hayo yote, mimi niwashukuru tu, muwe na moyo huo huo wa kuendelea kujitoa katika jamii. Simba
nguvu moja.
Mashabiki wa klabu hiyo hawakuwa mbali kueleza tambo zao kuelekea msimu ujao. Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.
Sisi matarajio yetu wana Simba, tuiombee Simba yetu msimu huu, tuweke maombi wana Simba wote kwamba tunaiombea ili tupate ushindi na kombe tulipate. Yaani sisi Simba haturudi nyuma, tunaweza. Kama tumeweza kufanya hiki kidogo, tunaomba Mungu mbele tufanye kikubwa zaidi. Tunaomba sana wana Simba, tuiombee Simba yetu na majirani zetu watuombee, waache roho mbaya.
Kubwa zaidi kwa msimu huu bwana, tumefeli misimu mitatu iliyopita, lakini kwa Mwenyezi Mungu msimu huu nadhani atatujalia mazuri zaidi. Msimu huu bwana tumefanya usajili mzuri, na kuzingatia zaidi tumefanya usajili kuanzia miaka 20, 25, imezidi sana 27 umri wangu kushuka chini. Sasa kichakutakiwa hapa wana Simba, Tujitokeze kuisapoti timu yetu. Simba iko vizuri msimu huu, tumeshasajili vijana wengi. Msimu huu hakuna kutubabaisha. Msimu uliopita tulikuwa na wazee kama kina Saido miaka 40 plus, tuliweza kushika nafasi ya tatu tena kwa kuzidiwa magoli. Msimu huu tunaweza kuchukua ubingwa kabisa, tena tunapewa ubingwa kabla ya mechi 7.
Kwenye swala la usajili tayari nadhani wenzangu waliopita wameshazungumzia. Jambo la msingi sana ambalo nilitaka kuwaomba wanasimba, tusiwe watu wa kusuasua. Hapa tulipoanza tunatakiwa tuende mbele zaidi. Jambo la kwanza tumeomba kuanzisha tawi, tawi tumetengeneza. Linalofuata sasa hivi ni kujiandaa kuwa wanachama. Manake sisi sasa hatutakuwa na tawi lialia ambalo tawi lenyewe linaishia Shitage na Mulidede. Sisi tawi letu linatakiwa liende mpaka makao makuu. Kwa hiyo niwaombe wanasimba kwa umoja tuliouanzisha kuanzia leo na kuendelea, tutakapoambiwa kwamba kinahitajika kitu fulani kwa ajili ya Simba, tujitokeze pamoja, tuwe nguvu moja ili tuweze kushinda. Kwenye swala la kombe sina wasiwasi kwa sababu usajili umefanyika vizuri. Simba nguvu moja.